Waasi wa Syria wanasema Bashar al-Assad ametoroka Damascus baada ya kuteka mji huo. Waasi hawa wa Syria ambao wameiteka Damascus ni nani haswa? Waasi hawa ambao wameingia nchini Syria wanaongozwa na muungano wa Kiislamu Hayat Tahrir al-Sham au THS pamoja na kundi la mwamvuli la wanamgambo wa Syria wanaoungwa mkono na Uturuki wanaofahamika kama Jeshi la Kitaifa la Syria. Makundi yote mawili yamejikita kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Waasi hao walianzisha mashambulizi ya kushtukiza tarehe 27 Novemba na watu wenye silaha wakauteka mji wa Aleppo, mji mkubwa zaidi wa Syria, na mji wa kati wa Hama ambao ni wanne kwa ukubwa nchini humo. Mwanzilishi wa THS Abu Muhammad al-Jolani aliwahi kuwa mshiriki katika uasi wa Iraq dhidi ya Marekani akiwa kama mwanachama wa kundi ambalo hatimaye lilifahamika kama Islamic State. Zamani likifahamika kama Jabhat al-Nusra, HTS baadaye ilijitangaza kuwa ilikuwa ni kundi tiifu kwa Al-Qaeda. Hata hivyo, ilivunja mahusiano hayo hadharani mwaka wa 2016 na kubadilisha jina lake na hivyo kufahamika kama Hayat Tahrir al-Sham au Shirika la Ukombozi la Walevant. THS kwa sasa ndio kundi lenye nguvu zaidi la waasi nchini Syria. Marekani inalitaja kama kundi la kigaidi na kuna wasiwasi mkubwa wa haki za binadamu katika eneo linalolidhibiti, ikiwa ni pamoja na kunyongwa kwa wale wanaotuhumiwa kujihusisha na makundi hasimu na kwa madai ya kukufuru pamoja na uzinzi. Wanamgambo wanaoungwa mkono na Uturuki pia wana nia ya kuunda eneo la kizuizi karibu na mpaka wa Uturuki. Lengo ni kuwaweka mbali na wanamgambo wa Kikurdi katika makabiliano na Ankara. Uturuki imekuwa muungaji mkono mkubwa wa wapiganaji wanaotaka kumpindua Assad, lakini hivi majuzi zaidi imehimiza maridhiano na maafisa wa Uturuki wamekataa vikali madai ya kuhusika kwa namna yoyote na mashambulizi ya sasa. Vikosi vya waasi wakiongozwa na Hayat Tahrir al-Sham huko Damascus wametangaza mji mkuu wa Syria kuwa huru kutoka kwa utawala wa Assad, huku wanajeshi wa serikali wakiondoka eneo hilo. Katikati ya uwanja wakati wa mji mkuu, watu walipanda juu ya mizinga na kushangilia walipokuwa wakikanyaga sanamu iliyopinduliwa ya baba yake Assad, yaani Hafez. Muungano wa waasi wa Syria umesema kwamba unaendelea na kazi ya kukamilisha uhamisho wa mamlaka nchini Syria na kuyafanya kuwa bodi ya utawala wa mpito yenye mamlaka kamili ya utendaji. Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Jalali alisema serikali iko tayari kunyoosha mkono wake kwa upinzani na kukabidhi majukumu yake kwa serikali ya mpito. Na nukuu maneno yake yakisema baada ya kundi hilo kuchukua mamlaka, "Niko nyumbani kwangu na sijaondoka, na hii ni kwa sababu ya mali yangu ambayo ni mali ya nchi hii." Kamandi ya jeshi la Syria iliwaarifu maafisa Jumapili kwamba utawala wa Assad umemalizika, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Reuters. Hata hivyo, jeshi la Syria baadaye lilisema kwamba lilikuwa likiendelea na operesheni dhidi ya makundi ya kigaidi katika miji muhimu ya Hama pamoja na Homs pamoja na katika mji wa mashambani wa Deraa. Assad ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa takriban miaka 25 ameripotiwa kuondoka Damascus kwa ndege kuelekea kusikojulikana. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Assad ameikimbia nchi yake baada ya kupoteza uungwaji mkono wa Urusi. Kwa mujibu wa ikulu ya White House, rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden na timu yake wamekuwa wakifuatilia matukio ya ajabu yanayoendelea nchini Syria na wamekuwa wakiwasiliana na washirika wao wa kikanda. Iraq imeripotiwa kuhamisha ubalozi wake nchini Syria na kuwahamisha wafanyakazi wake kutoka Lebanon saa chache baada ya waasi kumpindua Assad na kuudhibiti mji mkuu. Sababu za wafanyakazi hao kuhamishwa hazijawekwa wazi. Hii inafuatia siku moja tu baada ya Urusi kuwataka watu wake kuondoka katika nchi hiyo ya Syria.